Hili jambo la kupotea nyeti, kama ni jambo la kweli, kama hizi taarifa ni za kweli, basi Waislamu tunatakiwa tuelewe kwamba kuna dua ambazo nitazisoma hapa tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kujilinda na mabalaa na matatizo. Shida ni kwamba sisi huwa zile adhkari hatuzitilii umuhimu sana, lakini katika watu ambao tunakinga basi ni sisi Waislamu, bila ya kwenda kwa waganga, bila ya kwenda kwa washirikina, bila ya kwenda kwa wapiga ramli. Tunazo adhkari, tunazo dua ambazo Mtume alaihi salatu wassalam ametufundisha. Mtume aliwafundisha maswahaba kuna dua ambazo watazisema baada ya kuchomoza kwa alfajiri. Kama ni baada ya kuswali salatu alfajiri, basi watasema haya maneno. Lakini vile vile jua linapozama watayasema haya maneno, na yoyote atakayasema haya maneno hatopatwa na jambo baya. Mtume ameahidi hivyo. Dua ya kwanza, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ni dua ya kwanza, na bora zaidi uisome mara 100. Bora zaidi uisome mara 100. Ukiisoma asubuhi, basi mchana wote huu hakuna baya litakalokupata, na ukiisoma baada ya kuingia kwa magharibi hakuna jambo baya litakalokupata. Dua ya pili, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim a'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Dua hii unaisoma mara moja asubuhi na mara moja jioni. Ukisoma dua hii hakuna jambo baya la kuhuzunisha ambalo litakupata. Na mmoja katika wanaochuoni Al-Imam Ibn al-Jauzi kwenye kitabu chake Ash-Shifa ametaja kwamba kuna mtu mmoja katika matabi'i aliletewa taarifa, akaambiwa nyumba yako imeungua, akasema hapana. Akaja mtu wa pili akasema nyumba yako bwana haijaungua. Kweli sehemu ilikuwa na moto, lakini nyumba yako haijaungua. Sasa watu wakataka kujua kwa nini alikuwa na yakini kwamba nyumba yake lazima itaokoka na moto. Akawaambia, kwa sababu nilisoma dua aliyoifundisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dua ambayo Mtume ameahidi kama kuna mtu ataisoma dua hiyo hakuna jambo la kuhuzunisha ambalo litampata. Sasa asema mimi nimeisoma hiyo dua, kwa nini niwe na mashaka? Kwa hiyo ukisoma hizi adhkari, waje watu 10 wa kushika mabega, tuone kama hiyo nyeti itapotea.